TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye aliyemtuma mtume wake aje kudhihirisha Uislamu, japokuwa watu wabaya na washirikina watachukia. Pia ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msamaha wake atuweke miongoni mwao. Karibuni ndugu yangu Muislam kufuata Rais TV Nurul Islam, TV ambayo mara kwa mara inakusogezea ufahamu na maarifa ya kujua dini yako tukufu ya Uislamu kwa njia nyepesi sana, kwa kukuletea mafunzo na historia ya kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na kujaribu kuelekezana namna ya kuishi Kiislamu ili tuishi hapa duniani kwa amani na usalama kunako mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu mpaka kutoka duniani, na tutakapotoka duniani tupate malipo yaliyokuwa mazuri na tupate yale ambayo yatakayotusaidia ili Allah tabaraka wa taala aturidhie katika maisha yetu ya baadaye. Na yote haya ndugu yangu Muislamu utayapata baada ya kufata maelekezo na kufahamishwa utaratibu ambao utakayekufanya mara kwa mara uwe unavipata vipindi vyetu kwa haraka sana. Ikhwani, ndugu zangu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Jambo la kwanza nausia nafsi yangu na pia nawahusieni popote pale mtakapokuwa, tumche Allah tabaraka wa taala, tumuokope Allah tabaraka wa taala, tufahamu kwamba kufaulu kwetu na kupasi kwetu na maendeleo yetu yatatokana na utaratibu ambao tutakayekuwa nao wa kufuata Uislamu na kuwa chini ya nyayo za Uislamu, Uislamu ambao aliyeuridhia Allah na akaufunza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siku ya leo, karibu pamoja na mimi ili tufundishane na tuelekezane moja katika sababu zilimfanya Hamzatu ibn Abdul Muttalib aslimu na akubali Uislamu. Sababu Islam Hamzatu ibn Abdul Muttalib, sababu iliyemfanya Hamza ibn Abdul Muttalib aslimu na awe Muislamu na aupokee Uislamu. Wakana ba'du idhaihim sababan liislami ammihi Hamzatu ibn Abdul Muttalib. Miongoni mwa maudhi ambayo aliyeudhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale maudhi ambayo Mtume aliyeudhiwa, yale machafu aliyokuwa akifanyiwa katika mji wa Maka, vile vitimbi ambavyo Makuraishi walivyokuwa wakivifanya usiku na mchana, ndivyo viliosababisha Hamza ibn Abdul Muttalib anaukubali Uislamu na anakubali kusilimu. Ndugu yangu Muislamu, katika maisha ya mwanadamu kuna yale matokeo ambayo yanaweza yakakutokea, upande mmoja ukayaona kuwa ni mabaya na upande mwingine yakawa na kheri. Kwa Kwa hivyo mambo yote kwa mwanadamu sio shari. Unaweza ukayaona mambo kuwa ni mabaya, unavyoyaona yanakerehesha, yanachukiza, lakini baadaye undani wake Allah tabaraka wa taala akafanya yale anayoyafanya pakatokea kuwa ni kheri. Mojawapo ni yale maudhi yaliyokuwa yakifanyiwa kwa Bwana Mtume, wale viongozi wa Maka na wale viongozi waliokuwa wanaongoza Al-Kaaba waliposhirikiana katika kumfanyia Mtume maudhi na machafu, wao waliona kwamba ndio itakayekuwa sababu ya watu kumkimbia na kuwa mbali naye, na Mtume kufika na chukua azimio la kuacha kulingania dini ya Allah na aache kutukana masanamu yao na kuyaaibisha. Wao muono wao kaona kwamba maudhi haya ndio yatakayemfanya aache kazi ya dawa, lakini maudhi hayo yalisababisha kumpa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumpa maoni yaliyokuwa mengine na kumpa muono uliokuwa mwengine, mpaka Mtume roho yake ikawa ni roho ya ushujaa na ikafikia kabisa kupata wafuasi wengi sababu ya wao kumchukia na kumfanyia vitimbi. Mojawapo ndugu yangu Muislam ni kusilimu kwa ami yake Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, ambaye alislimu kwa roho kuuma na chuki kwa yale anayoyaona yanafanyiwa mtoto wa ndugu yake Abdillahi. Ndugu Muislam, fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi ya Bukhari tunasoma kisa hiki ambacho kilikuwa ni kizito, ambacho kilikuwa ni kigumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani kwamba aliyofuatilia mada iliyotangulia utaona gisu Uqba alivyoinamisha kichwa cha Bwana Mtume, akamtemea mate usoni, akampiga kofi, akamtemea kikohoo na kumsukuma Mtume na kuanguka chini. Katika madarasa aliyotangulia utaona gisi Abu Jahali alivyokuwa anaunda mbinu za kumuua Mtume na kumfanyia machafu ili Mtume apotelee mbali, azimie atoke. Utaona gisi Abu Lahabi aliyokuwa akiyafanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na mke wake Ummu Jamil kwa lengo la kumkashifu Mtume na kumfanyia mabaya, mpaka wakafikia kumzulia Mtume ya uongo na kwenda wanamsema yasiyokuwa hayo. Kwa hivyo Mtume alifanyiwa mengi. Sio kwamba watu wa Maka wote waliridhishwa kwa yale ambayo viongozi wa Maka waliokuwa wakiyafanya. Kuna wengine wameyaona lakini wakawa wanachukia, hawataki kusema. Wengine wanayaona wanachukia, hawana sehemu ya kusemea kwa yale ambayo Mtume anayofanyiwa, kama kwamba inaweza ikafikia hata wewe ukafanyiwa mabaya. Sio kwamba watu hawaoni na watu wote hawawezi wakawa aina moja. Kuna yale yatakayofanywa, kuna vitimbi unaweza ukafanyiwa, watu wakaviona, roho ikauma, watu wakaviona wakachukia, baadhi yao wakakosa namna ya kukusaidia na baadhi yao wakawa hawana uwezo, lakini nusra ya Allah lazima ipatikane tu ije. Unaweza ukaona akajitoa tu mtu mmoja, kwa nini mnamfanyia mtu huyu mambo kama vile hayo? Kwa hivyo na kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama mambo kama vile hayo yalitokea, na matabaka ya watu kama vile hao walitokea. Kuna wale walioyaona aliyofanyiwa Bwana Mtume, roho zikawauma wakachukia, lakini inawezekana uwezo wa kurudisha ulikuwa ni mdogo. Na kuna wengine wameyaona wakawa wanasubiria wakati ambao ukifika, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa wakati wake. Sasa ndugu yangu Muislamu, karibu pamoja na mimi tukupe matokeo mengine ambayo yalitokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, yakawa ni mabaya zaidi, lakini baadaye yakawa yameleta nusra, yakaja kuongezeka kunako yale ambayo yaliyokuwepo. Ndugu yangu Muislamu, bainama nabiyu sallallahu alaihi wasallama yusalli fil Kaaba, Zama moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiswali kunako Al-Kaaba. Ilifikia kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallama alikwenda kunako Al-Kaaba akawa anaswali, akawa anafanya ibada. Ibada yake ilikuwa tofauti na ibada ya masanamu. Ibada yake ilikuwa ni ya kumwabudu Allah peke yake. Ibada yake ilikuwa ni ya kumsujudia Allah peke yake. Ibada yake ilikuwa ni ya kumpwekesha Allah, na akawa anawataka watu wote wampwekeshe Allah tabaraka wa taala, wafuate sheria za Allah tabaraka wa taala. Idh aqbala Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaswali akaenda kunako sijida, ghafla akatokea Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, huyu ambaye darasa la kufuata tumemsoma, yule aliyemtemea kikohoo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule aliyemtemea mate Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule aliyempiga kofi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye badala ya kufata muongozo wa Mtume akawa amefuata muongozo wa rafiki yake Ubay ibn Khalafi. Zikateremka aya kwa mnasaba wake. Kituko kingine ambacho alichokifanya cha kuonesha ubaya na chuki aliyokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, huyu bwana Uqbatu ibn Abi Mu'ayti alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko anaswali kunako Al-Kaaba, ghafla alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama, fawadaa thawbahu fi unuqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pale pale akaichukua nguo yake aliyokuwa nayo, akaisokota ile nguo yake akaipeleka kunako shingo la bwana Mtume, akaimvika Mtume. Alipoimvika Mtume ikamshika mkoromeo, akafika na kwenda kule nyuma akakokota kwa kunyonga. Akawa anakokota kama yule ambaye anataka amnyonge bwana Mtume, atupilie mbali kabisa, matatizo yamalizike, kwa sababu wao waliona kuwa Mtume kuswalia kunako Al-Kaaba ni tatizo, Mtume kuwalingania tauhidi ni tatizo, Mtume kuwapiga vita waache kuabudu masanamu wamuabudu Allah mmoja, kwao walichukulia kwamba ni tatizo. Wakaona kwamba dawa ya kutatua tatizo ni kumtoa Mtume, ni kumuua, apotelee mbali. Kwa hivyo Uqbatu ibn Abi Mu'ayti wakati huo akawa ameazimia, alipomuona Mtume yuko kunako Al-Kaaba, amnyonge moja kwa moja, aminye shingo la bwana Mtume, aje kuacha Mtume amekata roho. Kwa hivyo akawa ameingiza hiyo kamba yake ndani ya shingo la bwana Mtume, akakokota huku yuko ananyonga kichwa cha bwana Mtume. Ndugu yangu Muislam, akamnyonga akamnyonga akamnyonga. Fa aqbala Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Ghafla Abu Bakr Siddiq alikuwa kwa mbali, akaona gisi Mtume yuko ananyongwa, anakokota. Uqba ibn Abi Mu'ayt yuko anakokota, kamba iko ndani ya shingo, anakokota huku na anakokota huku. Subhanallah, Abu Bakr Siddiq akaja haraka sana mpaka alipofika, fa akhadha bimankibihi, akafika anakuja akashika kwenye mabega yake, akaminyana pamoja na Uqba, akamtupa kule Uqba. Akafika na kwenda akaikamata ile kamba, akaitoa katika shingo la Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume amekwisha kuwa hoi, jasho zinamtoka Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallama anakabiliwa wakati hajaelewa atajipanga aje. Ndugu yangu Muislam, waqala Abu Bakr Siddiq, Pale pale Abubakari akawa anasema, anaisoma aya hii akifoka na akiwaambia wale Makureishi waliokuwa pale, akimwambia Ukba na akiwaambia wale viongozi wote waliokuwa pale kuna kwa Alkaaba, ambao wako wanaona kituko hiki na wanafurahia kuwa Ukba anataka amuue Mtume sallallahu alaihi wasallama. Abubakari akaisoma aya hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Subhanallah. Abubakar anawaambia wale Makuraishi, anawaambia wale viongozi, anamwambia Ukba pamoja na washirika wenzake, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, je, nyinyi mnataka kumuua mtu ambaye anakuja akisema Allah Bwana wetu ni Allah tabaraka wa taala? Hivi nyinyi mna kichwa sawa sawa? Hivi nyinyi akili zenu ziko sawa? Mtu hana lolote, hakuwafanyeni kitu, hana lolote, hakuwadhulumu, hana lolote, hakuwaibia. Kosa lake tu antakula rabbi Allah, kwa sababu anasema an yaqula rabbi Allah, kwa sababu anasema Allah Bwana wetu ni Allah tabaraka wa taala. Hilo tu. Muazimie kumuua mtu kwa kuwa anatangaza Allah, kwa kuwa na wakatazeni kuabudu masanamu, kwa kuwa na wakatazeni kula riba, kwa kuwa na wakatazeni uchafu wa zinaa, kwa kuwa na wakatazeni kuua watoto wanawake bila kosa, kwa kuwa na wakatazeni kula mizoga, ndiyo mnafikia sehemu ya kuunda njama za kumuua. Wakad jaakum bilbayinati min rabbikum, na kipindi amewajieni na ubainifu uliokuwa wazi kutoka kwa Mola wenu. Nani asiyokubali kwamba mafundisho ya Muhammad ni kweli? Nani miongoni mwenu? Abubakar akawa mkali. Abubakar akatoa maneno mazito. Wale viongozi wote wa Alkaba wako hapo wanamsikiliza. Nani asiyojua? Kwani nyote mliokuwa hapo mnapinga, hamjui kwamba anayasema Muhammad ni ya ukweli? Hamjui kwamba nyinyi kudhulumiana ni haram? Hamjui kwamba nyinyi kula mizoga ni haram? Hamjui nyinyi kuwaua watoto wanawake bila kosa lolote ni makosa, ni haram? Hamjui haya mnayekwenda mnayafanya kula riba ni haramu? Kwa nini mnamfanya Muhammad hivyo? Subhanallah. Wote wakahuzunika, wote wakainamisha vichwa chini, wote wakaangaliana. Abu Bakr Siddiq akawa amemuokoa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya ni matokeo ambayo yaliyempata mtume sallallahu alayhi wasallama kwa sababu ya kulingania dini ya Allah, kwa sababu ya kuwaita watu wa muabudu Allah, kwa sababu ya kuwakataza watu kufanya mabaya na kuwaamrisha watu wafanye mazuri, watu wapendane, watu wawe kitu kimoja, watu wasaidiane, watu waache chuki, watu waache roho mbaya, watu wayaache machafu. Haya yote ndio ikawa sababu ya mtume kuchukuliwa azimio la kuuawa na kuwindwa na kufanyiwa mambo ambayo yasiyowezekana kwa mtu ambaye aliyokuwa na akili. Lakini kwa mtume sallallahu alaihi wasallama yalifika na akafanyiwa, na yote hayo aliyapokea kwa amani na usalama na utulivu. Wa min jamaati almustahziin, na miongoni mwa wengine ambao waliokuwa wakimfanyia machafu na mabaya sana, Al-Asi ibn Wa'il Sahmi, walidu Amru ibn al-Asi, kana shadidu al-adawatu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa wengine waliokuwa wakimfanyia mtume machafu alikuwa ni huyu jamaa Al-Asi ibn Wa'il Sahmi, ambaye ndiyo baba yake wa Amru ibn al-Asi. Kana shadidu al-adawatu li Rasulillah, alikuwa ni adui mkubwa wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Uadui wake ulikuwa ni mkubwa kabisa. Usiku na mchana alisaidiana na wale wote ambao wanayemfanyia uadui, wale wanayemfanyia chuki, wanaotaka mtume sallallahu alaihi wasallama aondoke duniani haraka sana, dawa izimike. Wal Aswad ibn Ubaid ibn Abd Yaghuth, Na mwingine jamaa aliyokuwa katika maadui wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni huyu jamaa Al-Aswadu ibnu Abdi Yaghuth. Na huyu alikuwa adui mkubwa, alikuwa jamaa mzito sana, alikuwa miongoni mwa wale ambao wanashirikiana katika kumfanyia Mtume mabaya. Wal Aswadu ibnu Abdul Muttalib al-Asadi, na mwingine ambaye alikuwa tena katika viongozi alikuwa ni Aswadu ibnu Abdul Muttalib al-Asadi ibnu ammi Khadija. Huyu alikuwa ni mtoto wa ami ya Khadija. Kana huwa wa shi'atihi idha marra alaihim almuslimun yataghamazuna. Wao mbinu walizokuwa nazo, huyu Aswadu ibnu Abdul Muttalib al-Asadi, yeye pamoja na kundi lake, yeye pamoja na watu wake, walikuwa na tabia ambayo wanakwenda wanakaa mabarabarani, wanakwenda wanakaa katika magenge. Idha marra alaihimul muslimun, pindi Waislamu wanapopita wakiwapitia, wako katika shughuli zao, hawawajali wala wana mambo yao, hawako pamoja na wao. Yataghamazuna, wanakwenda wanakonyezana, wanakwenda wanakonyezana. Maskini ya Mungu, wale Waislamu waliotoa shahada wakipita zao barabarani, wakikutana na huyu Aswad ibn Abdul Muttalib al-Asadi pamoja na wenzao, wanakonyezana, wanawakebehi, wanawatukana, wanawafanyia mambo aina mbalimbali. Wafihim nazala fi suratul Mutaffifin, na kutokana na hawa jamaa Allah tabaraka wa taala kateremsha maneno yake katika Suratul Mutaffifin ambayo yatasomwa mpaka siku ya Kiyama. Maneno haya yanaandikwa kwa dhahabu. Maneno haya ni ukumbusho sawa kwa wale watu wote ambao tabia zao ni kuwakonyeza, tabia zao ni kuwasengenya wale watu wema, wale wacha Mungu, kwa sababu ya dini yao, kwa sababu ya msimamo wao, kwa sababu ya ukweli wao. Allah tabaraka wa taala akateremsha ndani ya Qur'ani aya hizi tuzisome, ndugu yangu Muislam. Na wewe kama utakuwa na tabia kama vile hiyo ya hawa jamaa, basi utakuwa miongoni mwa aya hizi. Na kama wewe utakuwa na mfumo wa kuwaona watu wema, watu wa dini, kuwaona wale watu wanajitahidi, badala ya kuwaunga mkono, badala ya kushirikiana nao, wewe kazi yako ni kuwasema, wewe kazi yako ni kuwasengenya, wewe kazi yako ni kuwakoneza, basi jua kwamba aya hizi ziko juu ya kichwa chako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakuna, hakika wale watu waovu, wale washirikina, wale waabudu masanamu, wale wenye kula mizoga, wale wenye kuua watu bila sababu ya aina yoyote, wale mujrimuna, watu wabaya, kanu, walikuwa na tabia, minalladhina amanu, walikuwa na tabia ambayo wakiwaona wale walioamini, yadhakuna, wanawacheka. Na tabia hii ipo ndugu yangu Muislamu. Kuna baadhi ya wale watu ni mujrimuna, ni watu waovu. Wanapowaona wale Waislamu wema, mfano wamekaa vijiweni, wamekaa katika mabunge, anapita mfano yule mtu ambaye alhamdulillah ana sifa ya Uislamu. Na Mtume katuambia kwamba idha raaitum, mtakapomuona mtu ana sifa za Uislamu, ana swali swala tano, ana mfumo wa Uislamu, mshuhudieni kwamba huyu ni Muislamu. Yaliyokuwa yasiri muachieni Allah. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu wana tabia, wanawaona watu wanapita barabarani, mfano dada wa Kiislamu, mfano mama wa Kiislamu, amevaa shariati, amevaa hijabu, wakimuona wanakonyezana, tazama yule yuko hivi, yuko hivi, aya unayatakia nini? Alikuwaga hivi, ndiyo alikuwaga, inawezekana ameshatubu, inawezekana kaacha. Kwa nini kila siku ikae kwa kuangalia yaliyotangulia? Mwanadamu ni kiumbe wa Allah. Mwanadamu ni kiumbe anayebadilika siku baada ya siku. Mwanadamu ni yule ambaye anaweza akafanya makosa miaka 10 akayafuta kwa siku moja. Kuyafuta kukoje? Ni yeye na Mola wake.
Mwanadamu ni yule ambaye anaweza kayafanya mambo chungu zima, lakini akikaa chini akajifikiria, kwa nini nafanya hivi, akawa anatubu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Visa viko wazi Waislamu, hapana kumhukumu mtu kwa yale aliyoyafanya miaka iliyotangulia. Watu wanawaona, kuna wadada alhamdulillah, miaka iliyopita walikuwa na tabia zisizoridhisha, walikuwa na tabia zisizokuwa nzuri, lakini inawezekana Allah tabaraka wa taala amewapa hidaya, wakapata mwongozo. Walikuwa katika machafu wakayaacha machafu, walikuwa katika mabaya wakayaacha mabaya, walikuwa hawavai kisheria wakaanza kuwa wanavaa kisheria. Sasa wakipita mbele za watu, yataghamazuna, watu wanakonyezana, watu wanawateta, watu wanawasengenya, mnamjua huyu alikuwaga hivi, alikuwaga hivi. Hiyo sio sifa ya mtu mwema. Mtu mwema sifa yake ni kuwaona watu na kuwapa dhana iliyokuwa nzuri. Hizi ni sifa za mujrimuna, watu wabaya. Kuna baadhi ya vijana, kuna baadhi ya wanaume kweli mwanzo walikuwa na tabia zisizokuwa nzuri. Inawezekana walikuwa wanywaji wa pombe, inawezekana walikuwa wacheza kamari, inawezekana walikuwa wavuta bangi, inawezekana walikuwa katika hali aina mbalimbali unazozitambua wewe, lakini kafikia Allah tabaraka wa taala akawapa hidaya, akawapa muongozo, wakajitambua, wakamlilia Mola wao, wakaachana na yale machafu. Sasa wanapopita yataghamazuna, watu wanakonyezana, hey, jameni mtazameni yule akiingia msikitini, watu wanakonyezana, hey, jameni angalieni viatu vizuri, jamaa huyu alikuwa mwizi, alikuwa, lakini sio leo. Inawezekana akapata hidaya. Badala ya kumuunga mkono, badala ya kumsapoti, mnafanya mambo ya kumfifiza kabisa aendelee kule ambapo alipokuwa. Ndugu yangu Muislam, hatuko kunako mlango wa toba. Kama tungelikuwa katika mlango wa toba, ungelimpata yule ambaye aliyeua watu 99 mpaka kafikia kuua mtu wa 100, lakini alisamehewa mbele ya Allah akaenda peponi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya toba. Kwa hivyo mtu anatubia. Waman taba wa amana wa amila salihan, yoyote yule atakayetubu na akamuamini Allah na akatenda matendo yaliyokuwa mema, fa inna Allaha yatubu alayhi, Allah tabaraka wa taala atampokelea toba yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, mtakapomuona au sote kwa pamoja tutakapomuona mtu ambaye kajipamba na sifa za Uislamu, tumuhukumu kwamba huyu ni Muislamu. Ya siri na ya ndani tumuachie Allah tabaraka wa taala. Ama kwenda tunamchokonoa chokonoa ni miongoni mwa tabia za watu wachafu, ni miongoni mwa tabia za watu wabaya, ni miongoni mwa tabia za mujrimun. Kwa hivyo mujrimuna Al-Aswad ibn Abdul Muttalib Al-Asadi pamoja na wafuasi wake na jamaa zake na ndugu zake ndio waliokuwa na tabia kama vile hii. Idha marra alaihimul muslimun, Waislamu wanapowapitia, yataghamazuna, wanakonyezana. Haya Allah kayaleta ndani ya Qur'ani. Innal ladhina ajramu, hakika wale watu waovu, kanu minalladhina amanu, walikuwa wakiwaona wale walioamini, yadhakuna, wanawacheka. Wa idha marru bihim, na wanapowapitia, wanapopita barabarani wakawaona wakawapitia, yataghamazuna, wanakonyezana, wanaoneshana mandimi, wanaoneshana mikono, wanawakonyezana kwa kuwakebei na kuwasema na kuwafanyia istizau, mambo yasiyowezekana. Wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin, na wanaporejea katika jamaa zao wanarejea hali ya kuwa wanafurahi sana. Maana yake ni kwamba wamewakomesha Waislamu, maana yake ni kwamba wamewapa vidonge vyao, maana yake ni kwamba tumewakomesha. Wa idha raauhum qalu inna haulai ladallun, na wanapowaona Waislam kwa hali waliokuwa nayo na kwa yale wanaoyafanya, wanasema hakika hawa wamepotea. Subhanallah. Hizi ndio tabia zilikuwa za watu wabaya, na huyu ndio ulikuwa mwendo wa watu wabaya. Kwa hivyo Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallama Pamoja na Waislamu walifanyiwa istihzau, wakafanyiwa mabaya, wakafanyiwa mazito katika mji wa Maka, wakafanyiwa mazito usiku na mchana, wakawa hawana sehemu. Mchana wakipita wanatukanwa, mchana wakipita wanakonyezana, usiku ukifikia wanakonyezana, wakienda kuna kwa Alkaaba wanakonyezana, wanatungwa vidole, wanasemwa maneno aina mbalimbali. Na mambo haya ukiyatazama katika zama tuko nazo utayakuta kuna baadhi ya watu ambao kazi yao ni kuwakera Waislamu, ni kuwanyanyasa Waislamu, ni kuwasema mambo yasiyowezekana, ni kuwafanyia vitu aina mbalimbali vya kuwafanya Waislamu roho ziume, roho zivimbe, wahakikishe dawa wanaiacha. Wa minhum, na miongoni mwao Alwalidu ibn al-Mughira ammi Abi Jahali, na miongoni mwao katika wale ambao waliokuwa katika mstari wa mwanzo kabisa katika kumfanyia mtume maudhi na maswahaba alikuwa huyu jamaa tena Alwalidu ibn al-Mughira. Huyu alikuwa ammi Abi Jahali, alikuwa ni ami yake na Abu Jahali. Maana yake ni kwamba Abu Jahali mwenyewe kwa bwana mtume ilikuwa ni mtihani, na huyu ami yake Alwalidi ibn al-Mughira naye pia ilikuwa ni mtihani. Maana yake mtume akikutana na Abu Jahali ni balaa, akikutana na Walidi ibn al-Mughira ni matatizo, akikutana na Aswad ibn Abdul Muttalib ni shida, akikutana na Aswad mwingine ni matatizo, akikutana na aina mbalimbali. Kwa hivyo mtume alikuwa na matatizo chungu nzima katika mji wa Maka, kiasi ya kwamba amani kwake ilikuwa ni ndogo. Maswahaba wa mtume amani kwao zilikuwa ni ndogo, lakini hayo yote hayakuwafanya wao wauache Uislamu. Ikhwani, ndugu zangu, idhauhum, maudhi yao yote ambayo waloyafanya ya kuhakikisha wanamkomesha mtume na maswahaba, kana sababan liislami Hamzatu ibn Abdul Muttalib jaddu nabii sallallahu alaihi wasallam, ndiyo ilikuwa sababu ya Hamza kupata hidaya na kuslimu. Hamza ibn Abdul Muttalib jaddi nabii sallallahu alaihi wasallam, babu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana Hamza alikuwa ni ndugu wa Abdillahi. Abdillahi mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib babu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu Hamza alikuwa naona mabaya anayefanyiwa mtoto wa ndugu yake. Yale mabaya aliyokuwa nayaona, kuna kipindi ilifikia yakamuuma ndani ya roho, akawa anapima sasa kuangalia ubaya wa bwana mtume uko wapi, mpaka mtume afanyiwe mambo kama vile haya, mpaka mtume atake kuuawa, mpaka mtume afanyiwe vitimbi vya usiku na mchana. Maana yake mtume alifanyiwa vitimbi mpaka hata njiani alipokuwa anapita walikuwa wanachimba mashimo ili mtume aanguke ndani yake, lakini Allah tabaraka wa taala anamnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wao waliona kwamba wanamkomesha mtume, kumbe ikawa ni mojawapo katika njia ya kuweza kumpa nusra mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, jambo la kuelewa ni kwamba maudhi yote walioyafanya yalimfanya Hamza anapata hidaya, anapata mwongozo wa kuwa Muislam sababu ya machafu ambayo waliokuwa wanamfanyia mtume. Kwa hivyo insha Allah tutasoma au tutaangalia Hamza alikuwaje Muislam, aliingia katika Uislamu aje, lakini sababu tumekwishaelewa kuwa ni yale maudhi waliokuwa wanamfanyia. Na wewe kuna mambo unaweza ukamfanyia ndugu yako Muislam, wewe ukajua kwamba unamkomesha, wewe ukajua kwamba unamdidimiza, Kumbe ndio ikawa sababu ya kufanya nini? Ya kumwinua na kupata iza na kupata sharafu na kupata utukufu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujaalie, atuweke miongoni mwa wenye kusikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Endelea kufuata Rais TV Nurul Islam TV ambayo iko kwa kila siku kukuletea vipindi aina mbalimbali na historia ya kiongozi wa umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukutane mara nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.